Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muislamu anapotoka katika rukuu yake huwa anakuja katika i'tidal. I'tidal maana yake ni kile kisimamo kinachopatikana baada ya rukuu au kile kikao kinachopatikana baada ya sijida ya kwanza, kile kikao cha kati na kati ambapo baadaye mtu atasujudu sijida ya pili. Vitu viwili hivi tunaita al-i'tidal, kuinuka kutoka katika rukuu kabla ya kwenda kusujudu, kile kisimamo kifupi kinaitwa al-i'tidal. Kadhalika kile kikao kidogo, kikao kifupi cha sekunde chache anachokaa Muislamu baada ya kutoka sijida ya kwanza kabla ya kwenda sijida ya pili, pia kinaitwa al-i'tidal. Kwenye hizi i'tidal kunatakiwa kuna maneno yasemwe. Ni maneno gani hayo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha? Ikiwa anayeswali anaswali peke yake, yani si imam wala sio maamuma, anaswali peke yake, basi wajib akitoka katika rukuu aseme Samia Allahu liman hamida, sio Samia kama wanavyosema baadhi ya watu wengi. Samia sio Samia, ni Samia kwa ain. Samia, Samia, Samia Allahu liman hamida, amemsikia Allah yule ambaye ni mwenye kumhimidi. Kwa hivyo Allah anamsikia kila mwenye kumhimidi, kila mwenye kumsifu kwa sifa zake nzuri nzuri. Kisha akisha kusema maneno hayo, lazima aseme Rabbana walakal hamd, ewe Mola wetu ni zako wewe sifa zote zilizotimia. Ikiwa mtu ni maamuma au tuanze na imam. Ikiwa mtu ni imam anaswalisha watu nyuma, pia atalazimikiwa kuyasema maneno yote mawili haya. Atasema Samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Lazima aseme maneno yote mawili haya kama ambavyo atasema yule mwenye kuswali peke yake. Lakini ikiwa yeye ni maamuma anaswalishwa, basi ana khiari ya kusema Samia Allahu liman hamida. Hiyo ni khiari yake. Kwa nini? Kwa sababu imamu wake kashasema, yeye itamtosha akija juu aseme Rabbana walakal hamdu, ewe Mola wetu ni zako wewe sifa zote njema zilizotimia na zilizokamilika. Lakini akisema tena kama alivyosema imam na kama alivyosema yule mwenye kuswali peke yake, Samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, hakuna tatizo, ni vizuri. Lakini maamuma halazimikiwi na kusema Samia Allahu liman hamida, bali yamtosha kusema rabbana walakal hamd. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili katika maneno ambayo mja anatakiwa ayaseme baada ya kusha kusema rabbana walakal hamd, kuna riwaya zimeongezeka kidogo. Mtu atasema hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, au hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Naam, mtu atasema rabbana walakal hamdu, ewe Mola ni zako wewe sifa zilizotimia. Sifa hizo hamdan kathira ni sifa zilizokuwa nyingi, tayyiba zilizokuwa nzuri, mubarakan fihi, tena hali ya kuwa zenye baraka nyingi ndani yake. Sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule ambaye atashikamana na sifa za Allah katika jambo lake lolote, basi awe na yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atalibariki jambo hilo. Kwa mfano, mtu anatafuta ilmu akashikamana na sifa ya Allah ya ilmu, akamwambia ya Allah alimni, ya alim alimni, ya alim alimni. Anamuomba Allah kwa sifa yake ya ilmu, basi ajue kwamba sifa ya Allah hiyo ni mubaraka, mubarakan fihi, hali ya kuwa na baraka nyingi ndani yake, atapata ilmu yenye baraka. Mwenye kutafuta riziki asemaje? Ya Razzaq urzuqni, ewe mwenye kuruzuku ni ruzuku na mimi. Wahakadha, mwenye kutakuomba dua atakajibiwe, ya mujib ajibni. Wahakadha, wahakadha, wahakadha. Kwa hivyo ni sunna kuyaongeza haya maneno kusema rabbana walakal hamdu Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Haya anayasema mwenye kuswali peke yake, anayasema imamu, anayasema maamuma vile vile. Insha Allah naktafi bihadha alqadr. Tukija katika kikao kinachofuatia tutakuja kuona maneno mengine kidogo ambayo ni marefu kidogo, ambayo pia yapo pale pahala mtu anapotoka katika rukuu akija katika i'tidal anasema maneno hayo baada ya kusema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Kisha kuna maneno katika riwaya nyingine atayaendeleza hayo, insha Allah tutakuja kuyaona katika vikao vinavyofuatia mbele. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.